Kwa jina naitwa Happiness Ndalawa, nimetokea mkoa wa Mwanza. Mida ya saa 11 kuelekea saa 12 alikuja kijana mmoja anaitwa Amosi. Akaja kuniandikisha zile pesa nilizokuja nazo. Yaani kuanzia viatu, begi, kila kitu nilichokuja nacho na pesa nilokuja nayo. Ambayo niambia sijui pesa imegawanyika katika makundi sijui manne, ambapo kuna hela ya fomu, kitambulisho, sijui kula, kodi, kila kitu muone. Nikamwambia inakuwaje nisiandikishwe ofisini? Mliopangiwa tarehe kama hii mko wengi. Kwa hiyo tunapunguza msongamano ili kesho unapoingia ofisini tu unafikia kwenye mafunzo. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikampigia yule mwenyeji wangu nikamuuliza, akaniambia mbona iko hivi na hivi, akaniambia ndio hivyo taratibu uliopo. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Nikajaza fomu, nikatoa na hiyo pesa. Kesho asubuhi na mapema nikamwambia twende ofisini. Ilikuwa Jumamosi, akaniambia leo hatutajifunza ila tu kutakuwa kuna vile sijui ni kikao sijui nini, yani hata sikuelewa. Nikasema basi sawa, twende nikaone. Kufika kwa nikakuta kuna yule nimkuta Evans. Ndio kwa mara kwanza kumuona Evans na wengine. Haya. Mafunzo yakaendelea, mimi nilichukulia nikaweka pembeni. Nikaendelea mafunzo, basi nikaona mbona vitu mlivyonitia sivioni, inakuwaje na ofisi ipoje? Akaniambia usijali, kuna bidhaa utaziona wanavyochanganya kila kitu. Muda unazidi kwenda, wananipa mafunzo yao. Baadaye nikasema mbona kama kitu sikielewi. Nikimwambia naambia usijali utaelewa tu. Nikasema hapana. Ikabidi sasa hapa niweke tu muda kwanza kuvumilia, kufuatilia, kufanyia uchunguzi zaidi.
Kwa majina naitwa Lionel Juvenali, natokea mkoa wa Kagera. Nilipigiwa simu nikiambiwa unaongea na mkurugenzi wa afya na ustawi wa jamii kutoka mkoa wa Shinyanga. Kuna nafasi za fursa ya kazi ambazo zimetolewa kwa wale vijana ambao wamehitimu kidato cha 4 na wenye elimu ya juu ya kidato cha 4. Mahitaji ambayo unatakiwa kuja nayo ni shilingi 120,000 ambayo pesa yako itakuwa imegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza itakuwa ni shilingi 50,000 ambayo itakuwa ni ya kodi ya miezi miwili. Kundi la pili itakuwa ni shilingi 20,000 ambayo itakuwa ni ya masuala ya chakula kwa miezi miwili. Kundi la tatu itakuwa ni shilingi 30,000 ambayo itakuwa ni usajili wa fomu, na kundi la nne itakuwa ni shilingi 20,000 ambayo itakuwa ni kitambulisho pamoja na vifaa vingine vya ofisini. Baada ya kuambiwa hivyo, mkuu akasema namba yako nimepewa na mwanachuo ambao umehitimu naye katika chuo cha walimu Twala Fundi. Nikamwambia sawa. Nikachukua hatua ya kutoka, nilikuwa Dodoma, nikatoka Dodoma, nikafika Kagera, nikatoka Kagera nikaja huko Shinyanga. Na hapo ameniambia kwamba utapewa mshahara wako ambapo kwa mwezi itakuwa ni 350,000. Na baada ya hapo kwa mwezi unaofuata utakuwa unalipa fedha yako mara mbili ya 350,000 ambayo itakuwa ni 700,000. Ambapo mpaka sasa hivi na miezi miwili ina maana nitakiwa nipokee 700,000. Baada ya kuona hivyo nikamwambia rafiki yangu ni utapeli. Rafiki yangu yule sasa nyumbani wakawa wanampigia simu, mbona kazi umefikia wapi? Mpaka ikafikia hatua mzazi wake akaja kumfuata akamrudisha nyumbani kwao. Baada ya kuona hivyo mimi nikajiorganize na wenzangu nikasema hii hapa umetutapeli. Ndio tukajiorganize nikaenda kwa mwenyekiti mpaka tukaenda polisi, polisi kuona imeshindikana tukaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya.
Wewe una leseni ya Bank of Tanzania ya BOT ya kukusanya fedha, unayo?
Sina.
Sasa una mandate ipi ya kukusanya pesa kutoka kwa vijana?
Ni kama nilivyokuambia mkuu kwamba mimi nipo ndani ya kampuni.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kampuni ndo ina hiyo ndo yenye mamlaka ya kukusanya kwa sababu yenyewe imesajiliwa.
Wewe una mamlaka gani?
Mimi na mamlaka tu ya kutoa semina kwa watu ambao nakutana nao.
Wewe una barua inayoonyesha umetumwa kufanya hizi kazi, kukusanya hela kutoka kwa vijana, kwamba kakusanye kule 120,000, kuna mamlaka imekutuma. Una hiyo barua unaweza kunionyesha?
Hapa. Hiyo barua sina.
Sasa wewe unakusanyaje pesa kutoka kwa watu? Haya, hawa vijana wote wanazungumza, wanasema wote wamepigiwa simu, wamejulishwa, wanakuja kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Hawa vijana wako kwako, wewe umewapa kazi gani?
Sikuweza kuwapa kazi, lakini niliwapatia semina na wakawa hawako tayari.
Ehe. Wewe unajua unachozungumza? Hawa vijana umewapigia simu waje kufanya kazi.
Ndio.
Hebu simameni nyinyi. Umewapigia simu waje kufanya kazi. Wamefunga safari kuja kufanya kazi. Na wamekulipa hiyo 120,000 kila mmoja ili kufanya hiyo kazi. Haya, hiyo kazi iko wapi? Ndio nataka unionyeshe. Sasa nawashukuru OCD, endelea na utekelezaji. Vijana kuanzia sasa muondoke hapa, kila mtu akaendelee na shughuli zake. Vijana wasio wakakanyaga hapa. Mlezi, zuia ili eneo lisitumike. Usitafute eneo lingine la kuendelea na hii biashara.
Msiende kuwaghilibu wananchi mtaani, kwa sababu sasa inatolewa taarifa nzito kwa wilaya nzima, na ukionekana mahali popote tutakukamata mara moja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.